Mimi naitwa Ibrahimu Haruna Lipumba, ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front CUF, chama cha wananchi. Nashukuru sana na napenda kumpongeza kwanza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha miaka miwili akiongoza nchi. Katika miaka miwili amefanya mambo makubwa, mambo mazuri, mambo ambayo yametupa matumaini hasa sisi tulioko katika shughuli zetu za kisiasa. Miaka kama 6 kabla hajaingia ilikuwa vigumu kuweza kufanya mikutano ya hadhara, ilikuwa sio rahisi kukutana na kuweza kutoa hoja na fikra zetu za kisiasa, lakini sasa uhuru huo umepatikana. Vyama vya siasa vinaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye mikutano ya hadhara isiyopungua mitano toka ruhusa hii kuweza kupatikana. Ni kweli vyama vya siasa vina haki ya kikatiba na kisheria ya kuweza kufanya mikutano ya hadhara, lakini mikutano hiyo ilizuiwa. Na kama rais asingeliondoa zuio hiyo, basi tungepata shida sana kuweza kueleza sera zetu. Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza, lakini pia tunapongeza kwamba hali ya nchi kwa ujumla, ile ya vitisho vitisho vimeondoka, watu wanafanya kazi kwa kujiamini. Pia ameweza kuifungua nchi, ameweza kulishughulikia tatizo la maradhi ya korona kwa kuweza kuingiza chanjo ya korona, na watu wengi tumeweza kupata chanjo ya maradhi hayo, lakini pia ameweza kupata misaada na mikopo yenye masharti nafuu kama vile ya kutoka Shirika la Fedha la Dunia IMF ambalo limetusaidia zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 300 kuweza kuimarisha sekta mbalimbali zikiwemo sekta za afya, lakini vile vile sekta za elimu na miundombinu. Na mahusiano yetu na taasisi za kimataifa yamekuwa bora zaidi, kwa hiyo nchi imeweza kunufaika.